Huyu ambaye anakwenda kutambulishwa ni wa aina nyingine tofauti ambavyo wengi ambao mmezoea. Umeshanifahamu vizuri. Anakuja kutambulishwa msanii ambaye anaimba kila kitu. Na niwatoboleni siri kupitia leo hapa. Niwaambie kabisa tuna ngoma ya taarabu ya msanii. Ameimba mpaka taarabu. Kamshikisha Mama Dija Kopa.
We.
Ipo.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Mtaisikia.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Yaani manake ni mtu ambaye multipurpose tunasema. Yaani kwamba anaweza kagusa miziki aina yote. Kaimba bongo flava, kaimba singeli, kaimba mchiriku, kaimba nini, lakini zito kabisa kaimba taarabu.
Sahihi kabisa.
Unajua ile sina mda huo sina, unaisikia sasa kwake.
Inapigwa tena.
Tulieni muone.
Tuzo zinatokea nyingi sana, msanii mpya ambaye anatambulishwa, tutegemee kwenye matuzo huko
Matuzo mengi kwa sababu serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wameamua kuheshimisha wasanii, na kama tumeona juzi wamewalegezea kidogo ndugu zangu wakina Mbosso, wakina Meja Kunta, wakina nani Whozu, wamewalegezea, wanalipa faini. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba serikali inathamini mchango wa wasanii. Kwa hiyo kimsingi tujipange, lakini ninachowaambia kama msanii huyu mpaka kufika mwakani mwezi wa 6 asipochukua tuzo tatu naacha kazi.
Mwakani mwezi wa asipochukua
Mwezi wa 6 tuzo tatu naacha kazi.
za aina gani?
Okay, hapo hapo ndo WCB Diamond Platnumz, msanii ambaye anatambulishwa, unafikiri Diamond alimuona vipi? The way anavyoimba na kitu gani kingine ambacho kilimvutia zaidi Diamond mpaka amemsaini msanii mpya? Na pia ukiangalia pia anaimba tofauti tofauti kama unavyosema kwamba kuna hiyo taarabu, tumeona baadhi ya nyimbo zingine sijaziona. Unafikiri ni kitu gani ambacho alikiona Diamond?
Uandishi. Kwa sababu anaandika sana, anaandika kupita kiasi, ni uandishi. Naomba leo Tanzania ikashuhudie kipaji kingine cha uandishi kikubwa zaidi kwenye industry yetu haijawahi kutokea. Anaandika sana, anaandika na ana ngoma moja, anaandika vibaya mno. Kingine ni kwamba kaingia WCB, kwanza nimeona kanenepa na jimu ameanza. Nikamwambia kumbe unakuwa na maisha haya, unajua zile nyie pesa tutafuteni pesa, pesa ni shughuli.
Bora.
Kanurutika, lakini uandishi wake ni kitu kikubwa sana kusema ukweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kimsingi twendeni tukaone maajabu yanayofanyika kule, mwisho wa siku basi tuandike historia kama ilivyokuwa.
Shukrani sana Idris.
Asante sana.